Hĩndĩ ciothe mũndũ ũranjĩra guoko igũrũ, guoko igũrũ. Thank you mũno ũguo mũkĩte kwa ũingĩ kanisa ambao tuko na the clergy, tuko na Wakristiano, tuko na waheshimiwa. La kwanza nianze na kusema asanti kwa tuweza kutupatia mahali ya kuja kanisa, sisi watu wa Linda Mwananchi. May God bless you. Wajua sisi watu wa Linda tunapata shida nyingi. Tukienda kwa mkutano tear gas. Tukienda, tulikuwa Kisii the other day, watu tukapigwa na mawe, tukaambiwa tukikuja Nyandarua pamoja na hapa Nyahururu, hii serikali itatupa mikora. Nyinyi ndio tu mlitufungulia mlango. May God bless you. Wajua hii kanisa inaitwa kanisa ya Independent na Gĩkũyũ tũmĩtaga ED. Walipigania uhuru na Mau Mau. Wao hawawezi ogopa serikali. Hata angalia hii kanisa imejaa wamama. Hawa ni Mau original. Kama ilikuwa last time umeona venye tumepigwa Kisii na bado wamesema hapana, watapatia Linda Mwananchi opportunity ya kuja. Sisi tumemtolea kofia mũrathimi mũrokuoga. Inyuĩ mũhuana your forefathers arĩa maregire na mũthũngũ mũkĩrũgamĩra Mau Mau tũkĩgĩa na wĩyathi. Ngai amũrathime. Kabla niongee, kwanza nijulishe wenye tuko nao. Tuko na Mheshimiwa Kimilu kutoka Ukambani, Mheshimiwa Caroli Omondi kutoka Suba, Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka Kisii, Mheshimiwa Oundo kutoka kule pande ya Busia, Seneta Osotsi kutoka Vihiga, Mheshimiwa Boliko kutoka Kisii, na bado acio angĩ no tũmetereire twacemania harĩa nĩma. Niko na mambo kidogo. La kwanza nianze na kusema tumefurahia sana venye kanisa imeweza kutupatia this opportunity tuje hapa as Linda Mwananchi. Linda Mwananchi inafuata mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza inaangazia mambo inahusu kushikanisha Wakenya. Wajua hakuna mtu ameweka application mahali atazaliwa. Mwingine anazaliwa Nyandarua, mwingine Murang'a, mwingine Kisumu, mwingine kule Busia, wengine Mombasa. Sote sisi ni Wakenya. Linda Mwananchi ndio ile vuguvugu imerudisha Wakenya wote pamoja. I believe sisi kama Linda Mwananchi, hii vuguvugu yetu ambayo si chama, ni wabunge, maseneta, viongozi wamesema wao ni one term. Wao ni one term. Na hii Linda Mwananchi ikiweza kurudisha Wakenya pamoja, inatokana juu zile shida zimekuja hii Kenya yetu, hazibagui Mkikuyu ama Mjaluo. Wakati shida inaharibika, inaharibikia Mkikuyu peke yake. Wakati wananchi wanalia juu ya affordable housing, ni Mkikuyu tu amekuwa taxed, ni kila Mkenya amekuwa oppressed. In fact, gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩũru. Ithurano icio ingĩ tũkoragwo twĩ ika. Rĩu rora, we wanona Mũgĩkũyũ tũrũgamĩte na mũndũ wa kũrĩa Lake Victoria, tũgacinda kĩroko thaa 2. Tuko na seneta anaitwa Onyonka. Pigieni makofi Seneta Onyonka. So mũtikamake gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩhũthũ, tondũ nĩ gĩthurano tũcokanĩrĩirie andũ othe marauga one, tondũ nĩ mathĩna marĩa tuonete gũtirĩ handũ marathiĩ magathutũkania Mũjaluo, magathutũkania Mũgĩkũyũ, magathutũkania Mũkalenjin, ithuothe tũrahinyĩrĩrio twĩ kĩndũ.
La pili, sisi tuko na ajenda ambayo inaweza sukuma Kenya mbele. Ajenda ni tatu. La kwanza, mambo ya masomo. Wajua, mimi naamini hii Kenya inaweza patiana free secondary day education. It is possible. Ile pesa inatakikana ndio tupatiane free day school education is only 30 billion. Ipatie watoto Kenya yote 2 million. Lakini badala wafanye hivyo, wanachukua pesa zetu zote 130 billion wanapeleka kwa affordable housing, wanasema wanakujengea nyumba. Wewe uko na nyumba? Wewe umepewa nyumba na serikali? Umepewa nyumba na serikali? Hiyo uko suppose serikali itafute factory, maziwa yenu then package. Lakini as a country tumekosa kuprioritize mambo ya industries, and that is why tuko chini kibiashara. Ukulima wetu ungeletwa mambo za agriculture na manufacturing, that is how we can be a fast growing country. Lakini si kuweka pesa kwa programs ambazo hazigusi wananchi wengi. Na nikio turauga harambee tukauga hau niho tũrĩ ndĩkie ũhoro wa Karau. Nĩ njũĩ andũ aingĩ haha maumĩte Karau. Ndĩmũthaithe gĩthurano nĩ gĩa Thursday. Ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo, mũgatiga biacara cianyu mũgathiĩ gũikia kura, tondũ nĩ hĩndĩ twagĩrĩire tũtũme message tũrĩ andũ a one term, na ithuĩ tũtirarũa. Whether wĩ wa DCP, whether wĩ wa Wiper, twĩ kĩndũ kĩmwe, tũrenda tũnyitane ithuothe. Ndamũthaitha, nĩkĩo tũkire mwena wa Nyahururu, andũ a Karau nĩ tũmũĩ mũrĩ andũ ogĩ mũno, mũrĩ andũ maikagia maitho kabere. Inyuĩ rĩ, JM Kariuki arĩ mwana wanyu na nĩwe werire Kenyatta tũtikwenda bũrũri wĩ itonga 10 na athĩni milioni 10. Inyuĩ JM ahurũka mũgĩthura mũndũ wetagwo GG Kariuki, thirikari ĩreganĩte nake. Inyuĩ inyuĩ mwathurire Gĩthiũmi hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ Kipipiri mũgĩikia KANU nja. Inyuĩ inyuĩ mwathuranire hĩndĩ ya Rũrigĩ gĩthurano kĩa UDA na Jubilee, ona mwaheo mbeca mũkĩrega. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũire kĩaraho one na kĩama gĩa KANU. Inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ, mũtigatũconora mũthenya wa Thursday. Inyuĩ mũtihakagwo macũrũ. Inyuĩ ona mwaheo mbeca, ndamũthaitha, ithuĩ ta Linda Mwananchi tũĩ ũtongoria ndũgũragwo na mbeca. Korwo niĩ gwitũ Mũrang'a ndakinyĩtio haha nĩ mbeca ndingĩthuragwo. Andũ a Mũrang'a matũire mathurĩte itakũmahe ciringi ona ĩmwe. Ndamũthaitha, ona mwana wa mũthĩni na atuĩke mũtongoria. No mwana na gũtigatue bũrũri ũyũ atĩ nĩgetha ũthurwo no mũhaka ũkorwo na mbeca. Rĩrĩa ũroya mbeca icio, mwana waku ũramaanisha ndangĩambata atuĩke mũnene. Korwo niĩ ndathuragwo na mbeca gwitũ Mĩtumi, ndingĩrĩ haha. Ona inyuĩ andũ a Karau, ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo, mũtikarore mbeca, mũrore kĩhoto. Nĩkĩo ndamwĩra arĩa mumĩte Karau na mwĩ gũkũ.
Mwana kau karetwo Sami mũkarore na ritho rĩa tha mũkarore nigetha mũtume message ati utongoria ti mbeca, ati utongoria ti kĩ. Sasa acha niite aspirant waseme jambo moja, aspirant ambayo yuko hapa. Basi kujeni mseme jina tu ya seme jina ndio tunangojea kule Nyahururu. Asante.
Ya habari ya asubuhi kanisa. Nashukuru kupata hii opportunity ya kuongelesha. Kwa majina ni Odera Odhiambo Okoth. Mimi ni mzaliwa wa Kisii, lakini naishi Kinanie na mkaaji wa Kinanie. Nasimama kiti ya MCA pale Kinanie Wathatani Ward, Machakos County. Na vile mheshimiwa wetu anasema mambo ya Linda Mwananchi ni vuguvugu ambayo inaleta Wakenya pamoja. Mnaweza ona jina langu, mimi ni Mjaluo, nilizaliwa Kisii, naishi Machakos na nasimama kiti ya MCA Machakos. So that is why niko very comfortable kwa Linda Mwananchi. Asanteni.
Okay, mwanamke ukanite na Venerable Archdeacon, His Excellency, all protocols observed. Na marĩtwa ni John Njiraini, mi ndiye representative wa Kenya Youth Organization, Nyandarua County, na vai kiti ya MCA 2027 Karau Ward. Asante.
Your Excellency, na kwa heshima kuu, nikizingatia itifaki zote, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Mũcũnũ, na ti mũcũnũ wa ngũkũ, nĩ mũcũnũ wa mũndũ. Na ndĩretha gĩtĩ kĩa MCA gũkũ Igwamiti Ward, and Your Excellency, rĩrĩa ndona Richard Onyonka akinya, nĩ tũkwaria mũno twakinya harĩa thĩna twĩnaguo, thĩna mũnene wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũkũmũtũma Senate oke nĩgetha atũrorere maũndũ marĩa me gũkũ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩno. Thank you very much. Nĩ niĩ njĩtagwo Mũcũnũ.
Praise God, Church. Archdeacon, Deacon, leaders and ladies and gentlemen. Habari zenu? Okay, kwa marĩtwa wananiita Peter Gishia, aspiring member of parliament, Laikipia West. Na si story, ni action. Wacha niseme kitu moja. Sisi kama vijana, we have no limitation. Na the reason kwa sababu hii gava haituelewi. For one thing, sisi kama vijana tunataka good governance, tunataka end of abduction, end of corruption. Na hizo vitu na hii gava haielewi. And that's why tunasema one term. And you opposition, msituchanganye. Mkwe kitu kimoja, muungane kabla tufike Singapore, wacha tushukishe hapo hivyo Sugoi. Tushukishe asubuhi na mapema. Na si story, ni action. Kitu kingine, as our leaders, in Laikipia, sasa tuko Laikipia. Our friend amesema Nyandarua wengi wako hapa. But sasa tunawakaribisha officially. Mkuje Laikipia County. Tuna Iran, mkuje mtembee na mtupatie system tuweze kulinda Laikipia. Na si story, ni action.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Majina naitwa John Kanini Wainaina, na leo tumeambiwa kuhusu Sifira. Unamkumbuka eh? Si tumeambiwa alikuwa anachunga mtoto. Si tunajua gavana wetu Kang'ata mahali ametoka. Si tunajua mahali ametoka. Na akaona huyu mtoto anaitwa Mount Kenya ako karibu kufinywa, si ndio? Akaona hapana, wacha tuokolee mtoto. Si mnamuona mahali yuko? Kwa majina nimesema naitwa Joan Kanini, kwetu ni Githunguri, nawania kiti ya MP wa Githunguri. Wamama, nimesikia chama yenu mnaenda wapi? Kirinyaga? Challenge, nitasponsor wawili waende the most needy ones. I want to sponsor two waende hiyo conference, na mkienda conference mjue, you know you are the majority women. We are the majority. Na by the way, Linda Mwananchi, mnaona masimba ni wengi eh? Pia sisi kuna lioness, umemwona? Na kuna wengi sana, na Pauline Njoroge Maito Wito, si mnamjua? Amenituma na salamu nyingi. Mmemsalimia? Salamu za Pauline, barikiweni sana.
Thank you. The clergy and the.
We have come to confirm that Linda Mwananchi inalinda mwananchi wa Kenya, ama vipi? Kwa majina anaitwa Statius ama daktari, kwetu ni huko Nyamira, Gesima Ward. That is where I am vying for an MCA seat 2027. Nataka kusema jambo moja. For corruption to end in this country, Ruto must. For kidnapping to end in this country, Ruto must. For our children to be arrested and charged without nothing, Ruto must. For nepotism to end in this country, Ruto must. As young people, and we want to assure you here, we have decided Ruto is going. May God bless you.
Archdeacon, viongozi wa kanisa, Wakristo pamoja na viongozi waliowemo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi kwa majina naitwa Wakili Derrick Mwangi Maingi, nimetoka upande wa Laikipia East. Nisalimieni, nimetumwa na salamu za watu wa Laikipia East. Asanteni sana. Kwanza kabisa ningependa kushukuru kanisa la AIPCA kwa kutufungulia milango yenu ili tuweze kushiriki na nyinyi. Pili, ningependa kusema with a very kind permission, kwa sheria kuna principle ama kanuni ambayo inaitwa the mirror principle. Sisi wote tunafahamu kioo. Ukiangalia kioo, it is a true reflection of what the situation is. Mimi ningependa kusema ya kwamba hii team ya Linda Mwananchi is a true reflection of the better Kenya we want tomorrow, whereby systems are working for the citizens, whereby watoto wanaweza enda shule bila kufikiria kuhusu school fees, whereby patients wanaenda hospitali bila kufikiria maneno ya pesa. Mwishowe pia ningependa kusema ya kwamba mimi kama 2027, mimi ni kijana mdogo, ninaomba kiti ya MP ya MP pale Laikipia East. Timu ya Linda Mwananchi tunawakaribisha sana Laikipia East, mjeni tushiriki pamoja. Asante na Mungu awabariki.
Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Wale wasikii Kikuyu nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Francis Munderu, mimi ni wa Linda Mwananchi. Pale sisi kama vijana tumetengeneza kakikundi kadogo kanaitwa Young Patriots, mimi ndio chairman wao. Nimetoka Nakuru. Na leo kama vile gavana amesema, tuongea Kikuyu kidogo tondu twĩ gũkũ na niĩ ndingĩkĩmũhoya kura rĩ, no ndĩmũhoire mũrũgame na anake acio ta ũcio Sami mũthiĩ mũrũgame nake na arĩa angĩ othe mekũrũgama gũkũ mũrũgame nao. Nake ta gavana ũyũ arokire harĩa ha Linda Mwananchi, mũtikamũrekererie. Tiguo andũ aitũ, mũtũnyitĩrĩre tũgĩthondeka thirikari ĩyo ĩngĩ, na hata vijana wa hapa muwaambie wajiunge na Linda Mwananchi. Na Bwana Yesu awabariki sana, na viongozi wetu wote mbarikiwe kwa kupea vijana nafasi, na mbarikiwe sana. Asanteni.
Kanisa pamoja na viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kelvin Kisia, na Kelvin Kisia ni mkaaji wa Vihiga County, Sabatia Constituency, North Maragoli Ward. Nimetoka kutoka Vihiga County kwa sababu gavana wangu amekuja hapa, na mimi kila wakati nasema ya kwamba 2027 in Vihiga County ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Kila mahali ambapo mheshimiwa anaenda, mimi mpaka ni make sure ya kwamba nimefika pale. Na ninasema ya kwamba watu wa Nyahururu tushike hii timu ya Linda Mwananchi, kwa sababu tunajua ya kwamba wakati niliona Mheshimiwa Kangata ameingia kwa hii timu, nikajua ya kwamba beti ya Mheshimiwa Kangata haiendangi bure, hiyo inakuanga goal goal. Bwana Yesu asifiwe. So na nikaona ile gavana wangu ako pale, nikasema hii ni sure bet. So wakati tumesema ya kwamba Ruto ni one term. Thank you.
Good, asante Your Excellency. Upande wa clergy, waheshimiwa wazazi wetu, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Michael Thairo Muthoni, nyumbani ni hapa Nyandarua, upande wa Wanjohi. Mimi nataka kushukuru Linda Mwananchi kwa kutupa chaguo njema, kwa sababu historia tumekuwa na nyani anageuza msitu, akienda ule msitu mwingine anatuambia tumchague, atakula mahindi yetu. Tukichagua yeye anarudi kuwa nyani, anaita nyani wenzake, wanakula mahindi yote, yote inaisha. Nataka muangalie historia ya wote wenye wako katika Linda Mwananchi, akina Kang'ata, akina Osotsi, akina Kibagendi, akina Onyonka. Historia yao, performance yao inaongea. Biblia hukuambia tutawajua kwa matendo na Mwenye na historia ya nini ya ufisadi. Sisi wote tunasema tunakuwa Linda Mwananchi kwa sababu sisi tunachukia ufisadi, kwa sababu ndio umemaliza nchi. Na mimi ni nawania kiti ya MCA wa Joy Ward, tufunze Wakikuyu pia. Sisi hatupendi pesa, tunapenda maendeleo. Mungu awabariki na tunawapenda sana. Asante.
Mwathani agocwo. Hamna neno huku. Mwasikia Kiswahili ya Mombasa hiyo. Mimi naitwa Juliet Riziki, nimetoka huko sehemu ya Kilifi kwa Wagiriama, kule kulikuwa na Shakahola, huko ndio kwetu, na mimi ndio mama kaunti wa Kilifi. Mheshimiwa Kang'ata wa Barua najua amenisahau, tulikuwa na yeye 2022 akitafuta ugavana, mimi ndio nilikuwa candidate wa UDA pale Kilifi Women Rep. Aisha Jumwa alikuwa gavana, mimi ndio nilikuwa women rep hiyo time. So tumefanya kazi na Mheshimiwa Kang'ata na nilipomuona tu ameingia Linda Mwananchi, nilijua basi tushapata. He is always the bearing of where the government is. Ukiona mahali Kang'ata wa Barua anaenda, serikali imeenda huko. So ile siku alisema tu amekuja Linda Mwananchi, nilikuwa nakula lunch, nilisema tumechukua serikali. Kang'ata akisema huwa Kenya imesema. He is a bearing, si ndio? Na nimekuja hapa kuja kuungana na wenzangu, hakuna yule mwananchi mimi hata moja huwa ninakosa. Heri nikuje na mguu kama sina tikiti, lakini natoka Kilifi kuhakikisha kwamba katika meza ya Linda Mwananchi sisi Wagiriama pia tunahesabiwa hapo, si ndio? I want to assure the church and Linda Mwananchi kule Kilifi, I have single-handedly turned Kilifi blue. Nimeng'ang'ana mpaka siku hizi imekuwa Linda Mwananchi iko kila mahali Kilifi. Kwa hivyo nataka niwaambie Kilifi ni one term, acheni kudanganywa, sijui kuna mambo ya broad base, hizo ziko kwa mitandao. Ground ni one term. Na mimi ninaendelea kushikana na waheshimiwa wote tukitarajia kwamba Sifuna ni Sifuna Kang'ata. Mnasemaje hapo? Sifuna? Sifuna? Mambo ni? Mambo ni? Karibuni sana Kilifi. Asante sana.
Okay, nyambe therie, niĩ ndirenda gĩtĩ gĩa president na ndirenda gĩtĩ kĩa deputy. Twĩ hamwe? Niĩ ndĩrenda o kũnyitithania Akenya na kũnyitĩrĩra anake aya. Nĩ kwĩragwo paliko na wazee hapaharibiki. Okay, ndirĩ na ũgĩ mũnene wa ũteti, no mũndũ umĩte MCA agatuĩka MP, agatuĩka senator, agatuĩka gavana, ena kaũgĩ kanini. Na ngoro yakwa ĩranyonithia ndaikia maitho mbere anake aya nĩ magũthiĩ haraihu. Linda Mwananchi, tondũ maratetera ũkĩa. Ningĩ ndĩmwĩre, warora ũteti witũ tũtũraga hĩndĩ ciothe twĩ Agĩkũyũ tũrĩ aiki. Rĩu kĩ imagine twĩna andũ aya. Ndĩramwĩra mũtikamake, rũciũ rwitũ nĩ rwega. Rĩu rĩ, wacha niite Caroli Omondi, you will take over, lakini kabla hapo Kimiru lete hiyo maneno. Rĩu rĩ, tũtikũmenyaga mwĩna kaũndũ mwĩnako gũkũ, no kwĩrwo tumĩrĩrwo. Okay, koguo niĩ na MP aya tũnyitanĩire nĩ ũndũ wa maũndũ macio merwo ma kanitha gũthakara atumia, tondũ nĩ inyuĩ mũgũkiuga nĩ atĩa mũgwĩka, twamũhe 250,000. Ya ona gũtuĩka ndĩmwĩre ngwenda mũtũrore ta rĩrĩ, rĩmwe Jesu nĩonire andũ makĩruta mbeca kanitha, agĩikia ritho akiuga, cũcũ ũrĩa waruta kĩng'otore nĩwe waruta. Cũcũ ũcio ti ũngĩ nĩ Kang'ata wa Mondi, na kanyamũ kani ga kũnyitĩra kanitha nginya ma MP. Bwana Caroli Omondi, hicho tuitie wenzetu. Pigie makofi. Is our spokesman wa Linda Mwananchi.
Thank you very much, Archdeacon Eric and the Assistant Archdeacon. Washiriki wote wa kanisa, Mwathani agocwo, Ngai ni wega. Asanteni sana. Mimi naitwa Caroli Omondi, natoka pale inaitwa Suba, Homa Bay, kule kule kwa ziwa.
Spokesperson kwa Azimio, ile chama ya Baba Raila Amolo Odinga, I'm the Secretary General. Lakini leo nitaongea kama spokesperson wa Linda Mwananchi. Ya kwanza ni kusema shukrani kwa Gavana Irungu Kang'ata kwa kufanya juu chini tufike hapo, kutengeneza maneno na kwa kutuunganisha na Wakenya wenzetu kutoka Nyandarua na Laikipia. Asante sana Gavana. Na wenzangu wote vile tumekuja, we are not full house. Mnaona wengine hawako. So kitu ya kwanza, let me bring the apologies of the following. Honorable Babu Owino. Si mnajua Babu Owino? Kama baada ya baba ni, kama sio baba, babu ni ta. Baba alituacha, lakini alituacha na babu. Honorable Babu Owino, mnamjua anataka kuwa gavana wa Nairobi. Leo hii ako na shughuli ya tournament ya pool, inaitwa pool tournament Nairobi, the whole of Nairobi. Ilianza jana. So he's engaged there, angeweza kufika leo. But atafika next round, tutakuja na Babu Owino. Lakini I bring his apologies. Na alafu alikuwa na mkutano na wale watagombea viti katika mrengo wa Linda Mwananchi Nairobi. Tunapanga maneno ya Nairobi. Tunataka kufyeka wale ODM yote Nairobi tuwatoe, wale wamebaki wa Linda tumbo huko. So Babu ako na hiyo mkutano leo. Nataka kuleta apologies from none other than Sifuna. Sifuna. Si mnamjua? Mheshimiwa Sifuna senator na kiongozi wetu mwingine Mheshimiwa His Excellency James Orengo wako Kisumu saa hii. Wameenda kwa shughuli nyingine kanisa Kisumu. Utaona kwa magazeti na runinga. Wako Kisumu saa hii, wako huko na wenzetu wengine, ndio sababu hawako hapa. Apologies from Pauline Njoroge, dada wetu leo, she's a bit unwell. As soon as she recovers, tutarudi na yeye hapo. Nimesahau mwingine? Yes, Mheshimiwa Makau, Patrick Makau wa Mavoko. Mheshimiwa Patrick Makau pia I bring his apologies. He is out of the country. He has traveled. Mheshimiwa Clive Kisairo pia mwenzetu kutoka Kisii, and like Pauline is not well today. And we also have apologies from Mheshimiwa nani nimesahau? Ya Danson Mwashako kutoka Taita Taveta. Kwa sababu next weekend 18th tunaenda Taita Taveta. Mheshimiwa Danson Mwashako yuko nyumbani Taita Taveta na kupangilia maneno yetu, ndio sababu hayuko hapa. But we will be within next weekend Taita Taveta. Sasa nataka kusema machache. Kwanza nataka kuongea, mimi sio mkabila, lakini mtanikubali niongee kama Mjaluo leo kwa sababu niko milima. Miaka nenda miaka rudi, kila mtu amepanga siasa yake kuleta magawanyiko kati ya Wajaluo na Wakikuyu. I want to talk about this thing hapa milimani leo. Ukisoma historia ya nchi hii, mara ya kwanza hata watu kukaa chini Nakuru kuunda ile kitu ilikuwa inaitwa Mau Mau, kuleta uhuru nchi hii, ilikuwa mkutano ya Bildad Kaggia, Kuku Karumba na Achieng' Oneko. Si mnakumbuka Achieng' Oneko? Tulikuwa pamoja siku hizo. Hata mzee Achieng' Oneko akawa mbunge wa Nakuru. Hakukuwa na Jaluo kumchagua Nakuru, ni Wakikuyu ndio walimpigia kura Nakuru akawa mbunge, kwa sababu Achieng' Oneko alikuwa mtu wa Mau Mau. Baada ya hiyo tulikuwa na rafiki wetu mzee mwingine, mnakumbuka Munywa Waiyaki, alijulikana sana, na James Gichuru kutoka kule Limuru. Hawa ndio waliunda KANU na Thomas Joseph Mboya. Hawa ndio walileta KANU nchi hii, na watu wa karibu sana wa Mboya kulikuwa mzee mmoja Murang'a hapa alikuwa.